Mimi na rafiki yangu mmoja Zanzibari hawa, kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kumleta mtu mmoja kuja kuonana na mimi, na bahati nzuri tukaonana naye na tukaenda mpaka kwenye taasisi fulani, na huyo mtu tuliongea, alizungumza maneno mawili tu nakumbuka. Alisema, unatafutaje, unafanyaje utafiti wakati falsafa ya utafiti ni kutafuta, wakati mtu kaisha kwambia bwana, kitu hichi hapa tumeshakipata. Mkurugenzi wa taasisi ile akaniambia, bwana, tatizo ni utaratibu wetu. Utaratibu wetu unataka wewe uliopata utupe sisi, alafu sisi ndio tukitafute upya. Yule akasema, Msigwa, mna safari ndefu na sidhani kama mtafika. Tulivyotoka nje akaniambia, akawa huru, ni mtu kutoka Canada. Akasema, T.R. Msigwa, maisha hamtofanikiwa. Na hii kauli hata rafiki yangu Mzanzibari ambaye ni Waswahili hamwezi kufanikiwa maisha nyinyi. Tunatania, lakini unaona ni message nzuri anayekupa kama anakutukana au anakukejeli, lakini ni ukweli ambao lazima ukubali ukweli ule. Sasa bwana mkubwa yule akasema, mimi nitafanya kila ninachoweza nimbane T.R. Msigwa asifanikiwi hadi yeye akubali kunipa formula yake ili niweze kuona nafanyaje. Sasa huyu anaosema nitakuwekea vikwazo mpaka ukubali kunipa formula, kasoma mpaka kawa profesa, kaongoza vyuo, kaongoza taasisi, hajagundua. Maana yake nikiendelea kumbania atakufa hajui. Angetumia diplomasia, angeweka mazingira rafiki, si ya vitisho, huenda tungekubaliana, tungeweza kupiga hatua. Lakini kwa sababu taaluma nyingi za Afrika, wanaosoma wa Afrika walio wengi, hazina majawabu, na ndio maana leo tunaanza kupata changamoto ya taaluma. Yaani tunavuna kile tulichokipanda kisichokuwa na tija ya kutosha. Tanzania hutakiwi sana kusema ukweli. Tanzania unatakiwa uwe mfano kama viongozi wa dini wa Tanzania. Ukiwa unazungumza kama viongozi wa dini wa Tanzania utapendwa na wengi sana, lakini ukiwa na akili madhubuti, unapenda kusema ukweli, huwezi kupendwa na huwezi kuungwa mkono. Kwa hiyo ni vizuri tukawa na taaluma zenye kuwa na jawabu ya changamoto ya maisha yanayotukabili. Kwa tunazalisha wasomi wengi ambao wanamaliza vyuo vikuu na bado hao wasomi wameelimika kwa taaluma walizosomea, lakini bado wanalalamika. Kiasi kwamba wanalalamika mpaka wanafikia kiwango ambacho mnaanza kushikana mashati. Sasa tatizo ni la mwalimu, tatizo ni la mwanafunzi, tatizo liko wapi? Rafiki yangu huyu Mzanzibari ambaye napenda mtolea mfano alikuwa na shule miaka hiyo zaidi ya miaka 15 iliyopita. Nikamwambia, unafanya vizuri, unawasomesha watoto wanahitimu, maana yake nini sasa akishahitimu? Mtoto anamaliza form 4 hana anachojua, anajua tu kuclaim kile ambacho wewe umemwelekeza.